Nataka kusema majira, sema majira ya mwaka. Meru imegawanyika. Meru imegawanyika kwa njia ya majira. Kuna sehemu ya ambayo tuseme kuna ukanda ambao hata kama ni kiangazi kuna unyevu unyevu upo, si ndio? Majira yao ni tofauti na majira ya huku ambao ni kiangazi, inangojea mvua ya mwaka. Si ni sawa watumishi wa Mungu? Sikilize. Bwana wakati ananiambia anataka sasa, ameondoa maskini, anataka kuwabariki watoto wake. Kumbuka wewe uliokuja hapa, hata kama wewe si asili ya Meru, lakini unaishi Meru, ardhi hii na maeneo yote yaliyokuwa yamenenewa maskini, hiyo roho imeondoka. Wachawi waliotesa kwa zamu mtawaona kwa macho yenu wanaporomoka kabisa, mpaka na watoto wao. Watoto wa maskini ambao hukuwategemea utaona wanaanza kuchomoka moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine. Maana Wameru wakibarikiwa ni watoaji, ni watu wana upendo ndani. Bwana ananiambia hawa watu watasaidia mpaka yatima na wajane. Ni watu ambao wana moyo wa Mungu, lakini walivurugwa. Bwana akaniambia wale ambao majira yao ya ukame, kama maeneo huyu ambao wanasemaga Meru ya sijui ya nini, ambayo mvua ikinyesha ndio tunaanza kupanda, sije? Kuna Meru ile ambayo kule ambayo inakuwa na unyevu hata wakati wa kiangazi unakuta kuna unyevu unyevu, si ndio jamani? Ya migombani, sijui ya wapi, unakuta watu wengine wanapandaga hata kiangazi unakuta wanapanda. Kuna katibu wangu mtendaji yuko kule juu, unakuta wao kule wanalima viazi, wanalima sijui nini, lakini kuna unyevu, wanapanda mahindi wakati sijui wa kiangazi. Sasa hivi ukienda sijui mahindi yameanza yanatokezea, mengine yanakomaa. Sikiliza, anasema hivyo. Kwa hiyo Meru imegawanyika sehemu ngapi kutokana na uwanda wa namna hii? Bwana akaniambia niwaambie, Mungu ataongoza watu wengi kuisikia sauti yake kwa ajili ya mbegu mtakazozipanda, hasa za kibiashara. Kwa ajili ya nini ndugu zangu? Za kibiashara. Najua ninyi mna ufahamu mkubwa, lakini kikubwa Mungu ananiambia nitawaongoza. Wako wengine ambao kama ni maeneo hayo, wengine watapanda ndizi na aina gani za ndizi, Mungu atasema nao. Amina. Wako ambao maeneo mengine utasikia Mungu anakuambia panda karanga, utapanda karanga. Wengine watapanda maeneo ambayo wanajua wana unyevu mkubwa, watapanda mbegu, Mungu ataongoza ni mbegu gani panda. Wengine wa ukanda fulani wataambiwa panda hata karanga. Wengine wataambiwa panda ufuta, wengine wataambiwa panda labda alizeti, wengine Mungu atakuongoza. Sikiliza siri moja. Bwana ananiambia nitawaongoza na sauti yangu itakuwa wazi. Na mbegu watakazozipanda, sikiliza soko lake. Mungu anapokuambia panda mbegu hii, haitakuwa kama ile ambayo mwaka moja tulipandaga kitu kinaitwa mbaazi. Sasa Mungu akikwambia panda mbaazi usije ukakataa, kwa sababu natoa mfano huu. Lakini Mungu ananiambia nitawaongoza mbegu za biashara. Maana yake utakapopanda hiyo mbegu, Mungu anajua soko litatokea wapi. Sio kuja kusumbua serikali. Mungu mwenyewe ni serikali tosha. Akikwambia panda cabbage na kwambia hata kama soko anasema haina bei, wewe panda. Ikiiva ya kwako watakufuata mpaka shambani. Sema amina kama unanielewa. Bwana ananiambia ndipo nitaanza kuwabariki sana Meru. Bwana akanihakikisha nitawaelekeza. Ndio maana nataka watu wampende Mungu, wawe watakatifu. Wangapi wamenielewa kitu nasema? Umenielewa kitu nasema?